Ezekieli 37 mstari wa 12, 37 Ezekieli 12 mpaka 14. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu. Makaburi ya kina nani? Makaburi yetu. Halo? Tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Halo? Halo? Kujengea kaburi sio dhambi. Nasema hivi, kujengea kaburi sio dhambi. Nilisema hili somo nitalifundisha, sasa ndo nalifundisha. Kujengea kaburi sio dhambi. Umenisikia? Usijengee makaburi, sijui wanatambika. Ah, mimi kama simenti nitatoa, wenyewe kama wanakula sijui vitu vya damu acha wale, kwani nakula mimi? Dunia yote inakaa kwa yule muovu, ama sasa duniani. Ama dunia yote inakaa kwa shetani, sio shetani anakaa kwenye dunia, yaani dunia ndio inakaa kwa shetani. Usile matambiko yao hivi na hivi. Wewe mwenyewe umekula mbuzi ambaye itolewa kafara kule, kaja kauzwa mnadani, kachinjwa, ukaletewa kula. Je, matatizo yametoka wapi? Eh? Kuku kule alipelekwa mganga, ile kuku ukaletewa wewe, umeuziwa hapo, umechinjwa, umekula. Kumbe kuku ya ndagu, kumbe kuku ya kafara. Kwamba atakaye kula kuku huyu naye aanze kuhangaika kila mahali, kila sehemu. Toka shetani kwa jina la Yesu Kristo. Toka pepo kwa jina la Yesu Kristo. Makafara yote ambayo tulilishwa bila kujua, ninakataa kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Kuna watu wamekula nyama za ng'ombe ambazo zilikuwa ni makafara. Halo. Ukisikia hakimu anasema huyu tunamfunga miaka 70 ili awe fundisho kwa ajili ya wengine. Kwa wewe ambao umekula kafara, umeambatana na waliotoa kafara. Nimeenda tu kununua nyama buchani. Sawa, lakini hiyo nyama itoka wapi? Eti hiyo nyama imetoka wapi? Eh? Halo? Tena sio cha ajabu, shetani anawalisha na ile miguu. Toka pepo kwa jina la Yesu. Miguu ya kuku. Toka hiyo laana kwa jina la Yesu. Toka. Usiwe miguu ya kuku bwana. Bora agiza kuku tu ule kabisa mzima. Toka pepo. Toka pepo kwa jina la Yesu. Kuku amenyakua kule jalalani, akutana na kinyesi amekula nena yeye. Hicho hicho kinywa kimoja yeye unakula matakataka. Toka pepo kwa jina la Yesu. Tunajikuta una magonjwa hata hujui unatoa wapi. Wewe kila kitu tu kwetu. Kisa watu tupi kitu ni manyoya tu ndo wewe. Mimi juzi nikamuuliza yule mjeshi kwa njiani, namwambiaje? Hivi faza, hivi kula miguu ya kuku ni halali kweli? Akaniambia mwenyewe ni kwa silagi, ila siku hizi ikichinjwa nyumbani nakula. Bwana Yesu asifiwe. Ila siku hizi watu njiani unakuta kuna utumbo, sijui kuna nini, kuna nini. Unamwona ni vitamu ndugu. Mungu wa Elia, bora nipe za majani. Nikwambie tu kweli, jamani, zingine ni laana. Muhindi anachuna zile ngozi kabisa anatupa. Watakataka ile ndani ukuta ana maugonjwa anatupa huku. Juu kuku alikuwa na nanilii. Wewe unakula tu. Tamu. Anakwambia toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Eti tamu. Hii mboga hii tamu. Toka. Bora ndo kanunua hata matembele ukaange.